Na halafu ya laiti ingelikuwa ukisubiri basi kuna mahali utafika utakuwa ushajua kila kitu. Pia upate kila kitu. Utasoma mpaka ufikiwe na siku yako ya kuondoka duniani hujajua kila kitu. Bimaana ukipima yale unayoyajua na yale usiyoyajua, usiyoyajua siku zote yatakuwa ni mingi kuliko yale unayoyajua. Na wewe kama unataka kujua, chukua kitabu chochote tu, soma. Kitabu cha kusomea soma. Mtunzi mwanachuoni fulani katika ulama wa sunna soma. Wallahi utakuta kila safha mbili kuna mambo wayajua leo. Na kesho ukimaliza soma kingine, utaona mengine, utaona mengine, utaona mengine. Hayaishi, yatosheleza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amwamrisha waqur rabbi zidni ilma, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea kuzidishiwa ilmu mpaka alipoondoka duniani. Kila siku aongozewa ilmu mpaka alipoondoka duniani. Na hii aya iko wazi, waqur rabbi zidni ilma, bimaana ile ilmu aliyokuwa nayo bado kuna nyingine nyingi, amuomba Allah afanye nini? Amzidishie ilmu juu ya ile ilmu aliyokuwa nayo. Huu mudhakira ambao uko katika mikono yenu sasa hivi, kama uko mbali labda kaa na mwenzako karibu uone asli yake ni ahadith zinazofungamana na aqida, ahadith zinazofungamana na aqida, kisha na baadhi ya taaliqat ambazo siwezi kudai moja katika haya kuwa ni yangu mimi, la, bali nimeyanukuu kwa wanaovyuoni, lakini kwa ufupi wa muda sikuweza kutaja kila ambacho nimekinukuu wapi, kwa sababu nilikuwa nahitaji kuukusanya kwa ajili ya daura hii. Na hata ukiangalia tarehe niliyoandika ni tarehe 18 mwezi wa Shaaban, bimaana ni juzi. Leo tarehe 22, kabla ya siku 4. Kwa hiyo nilikuwa na haraka katika kuutengeneza ili tuweze kusoma. Mwanzo kabisa, Bismillahir Rahmanir Rahim, al-muqaddima. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa inna al-aqidata as-salafiyyata aqidata ahli as-sunnati wal jama'a laysa fiha ma ya'ibuha, bal fiha al-'ismatu min al-ikhtilaf wal-bu'du 'an at-tanaqud wat-ta'arud. Hakika aqida salafiyya ambayo ni itikadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyowafunza masahaba wake, itikadi ya ahli sunnati wal jamaa, hakuna katika itikadi hii chochote ambacho mtu aweza kukitia dosari na aibu, bali kila kilichomo ndani yake ni haki, bali ndani yake utapata kuhifadhiwa kutokamana na ikhtilaf. Bimaana hii aqida yawaleta watu kuwa kitu kimoja, na iko mbali kabisa na mgongano. Na sote tufahamu kuwa itikadi ya mtu yoyote akiichukua kwa sehemu ambayo si kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima itagongana, apende asipende. Hili ni jambo ambalo ni lazima litakuwa. Na mtaona nyinyi mifano hapa ndani, inshallah nitataja mifano hapa ndani kuonyesha namna gani mtu akitoka nje ya hii itikadi aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima atajigonga katika itikadi yake, huku atasema jambo, kwengine atakwenda kinyume na vile alivyosema. Kwa hivyo itikadi hii peke yake ndiyo imesalimika kutokamana na kugongana.
Wal amni min alirtiyab, na itikadi hii akiwa nayo mja ndiyo atakuwa na amani kutokamana na kuwa na shaka shaka. Bikhilafi aqaidi ahli albid'a allati fiha min at-tanaqudi wal hayrati ma la yuhsihi illa rabbul ibad, kinyume na itikadi za wazushi. Itikadi za wazushi ndani yake mna mgongano sana, bali huchanganyikiwa yule anayefuata itikadi hizo, kuchanganyikiwa ambako hakuna anayekujua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa itakidi hivi, akija hapa mbele achanganyikiwa, ah, mimi nilikuwa nasema hivi, mbona hapa naona kama ambaye kwa jigonga, hapa mbona mmesema hivi, hapa naona kwa jigonga. Mengi na mengi wanaoyaitakidi watu wa batil. Yeye aweza kusema jambo mbele yake akaenda kinyume. Na kama nilivyotaja mifano nitaeleza, sitaki kurefusha katika utangulizi. Kwa nini ni hivyo? Dhalika lianna aqidata ahli sunnati rabbaniyatul masdar nabawiyatul manba'. Na hii ni kwa sababu itikadi ya ahli sunna yatokamana na Allah subhanahu wa ta'ala, rabbul alamin. Masdari yake ni kutoka kwa Allah, Mola mlezi wa viumbe wote, na chemchemu yake yatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye aliyeifunza. Ta'tamidu ala ma thabata bin naqli sahih, itikadi hii yategemea kwa kile kilichopokelewa au kilichothibiti katika nukuu zilizo sahihi ambazo hazina shaka ndani yake. Wala tunkiru ma dalla alayhi al-aqlu as-sarih lakin la tuqaddisuhu. Na itikadi ya ahli sunnati wal jamaa haiendi kinyume na akili timamu. Mutaona kuwa itikadi ya ahli sunna yaenda sawa sawa na maumbile ya binadamu, sawa sawa na maumbile ya binadamu, yaenda sawa na timamu, lakini pia hatuitukuzi akili kiasi cha kuwa tukasema ndiyo masdari ya itikadi, la, bali akili yafuata Qur'an na Sunna, na akili timamu haiendi kinyume na Qur'an na Sunna. Na ndio utaona Ahlus Sunna wal Jamaa, watu wanaoitakidi itikadi hii akili zao timamu kabisa, hata katika namna wanavyotasarraf katika mambo yao. Tunaona mtu azungumza maneno yaenda sawa na sambamba na akili timamu ya mwanadamu, haikhalifu. Kinyume na itikadi za watu wa bid'a. Kwa mfano, mimi nitawapa mfano hai ambao kule kwetu umetokea. Nikisema kwetu nakusudia Kenya, pwani ya Kenya, ikiwemo Mombasa, Malindi, Mambrui, Lamu na kwenda mbele huko. Kule kuna mashehe ambao wana itikadi zilizopinda na wakusudia zaidi masufi. Masufi mara nyingi huzungumza maneno ambayo hayaendi sambamba na akili timamu ya binadamu, kwa sababu ni nje ya Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano huu nitaueleza wa bwana mmoja wanayemsifu kuwa ni mwanachuoni, na nyote mshawahi kusikia labda mfano huu, kuwa alihifadhi Qur'an, lakini hakuihifadhi Qur'ani kwa mwalimu wake, sababu mwalimu wake alikuwa mkali, msusuavu, akamchapa yule mtoto mpaka yule mtoto akasema, mimi tosha bwana, sitaki tena kusoma. Sababu wako walimu wa namna hiyo. Na mimi mara nyingi huwapa nasaha ndugu zangu walimu, kweni na huruma. Mtoto akiwa hashiki, tafuta mbinu ya kumfanya ashike. Usifikirie ukimtandika fimbo ndo atakuelewa, wazidi kumpeleka mbali. Na kuna wengine pia hapa hapa inaingia katikati, nakumbuka wakifika Suratul Alaq, Iqra, wasema kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alibanwa mbavu na Jibril, alifunikwa na Jibril akafinywa, kwa hivyo upiti bure bure. Yule mwalimu ashika kikoto, Iqra, twa, Bismi rabbika alladhi iqra, kuchapa nini? Si mshaona itikadi za zingia akilini? Itikadi zaingia akilini, Sheikh. Sasa yule mtoto asema, akasema basi mimi sisomi tena, mwalimu anichapa sana. Akaenda kwenye kaburi la bwana fulani. Na hapa nataka tufahamu kwa jengwa jambo Mara nyingi upenda kuwaerevusha, kama utakubaki mjinga shauri yako. Hapa kwa jengwa jambo kwa jamii fulani, kuwa hawa hawagusiki, hawa tabaka lao liko juu, mfahamu sio? Haya, kwa atatajwa mtu fulani wa tabaka fulani, kaburi lake. Huwa wakasirika nikiwaambia kule kwetu. Sasa wajua hawezi kuniambia kitu, sasa mimi si mtu wa Mombasa, si ninazaliwa pale. Kwa nikiponda watu wa Mombasa, si mimi niko pale. Ningelikuwa natoka Nairobi nikazungumza watu wa Mombasa wangesema sio? Ah, mimi ni Mombasa, nazungumza kuhusu Mombasa. Kuwa hakuna mawalii bara Kenya, mawalii wako pwani tu. Mawalii yale makaburi yale mawalii ambao huzuriwa, hakuna bara Kenya. Hutosikia kuna kaburi la walii wapi, ati kule Baluya kule ama Kisumu kule. Makaburi ya mawalii yako Lamu, Malindi, Mombasa, huku ndo kwenye mawalii tu. Lakini makabila mengine hawana mawalii. Hata ukaabudu wewe mpaka hapa kwenye bapa ukawa kama goti la mbuzi, utabaki hivyo hivyo, wewe huwezi kuwa walii. Walio kutoka wapi wewe? Walii si kabila yetu. Haya ndo mazingira wanaoyajenga, na mimi najua wachukia kweli kweli wakiambia, kwa sababu wafanya watu watumwa. Na mimi nashangaa hata hapa Pongwe kumbe watumwa wao wako. Jana usiku silali bwana, kelele sijui wapi, nini. Ah, sasa nasema kwani tuko Mambrui hapa ama tuko Lamu? Yaani usiku waweza kuamka sasa niko Pongwe mimi ama niko Mombasa? Usiku kucha kumewashwa sijui nani uko zungumza hapo, khurafi fulani wa Lamu, sijui kama ni wa Mambrui wa Mombasa, yazungumza kelele usiku, jirani waudhika, sijui wameweka maspika mangapi huko, mpaka huku tuliko tusikia. Almuhim, yule bwana alivyoona mwalimu amezidi kumchapa, akaenda kwenye kaburi la mtu fulani. Yule maiti yule akamwambia, nitakusomesha mimi Qur'ani, nitakusomesha mimi. Nani amwambia hivyo? Maiti. Kwa hivyo usiende tena kwa yule mwalimu, mimi nitakusomesha. Akaanza kusoma, akahifadhi Qur'an. Sasa sema, msifikirie anahifadhi Qur'an kwa mwalimu, anahifadhishwa na yule maiti yuko kaburini. Sasa wajua kama nyinyi watoto wa vyuo vikuu, watu ambao wana akili za kidunia pia waelewa, ukamfuata mtu ujaribu kumconvince akubali maneno haya, utapata tabu sana. Kwa sababu mimi nitakuuliza swali, huyo maiti wako ni mbora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bila shaka utasema haiwezekani. Hatuonyeshe leo mtu mmoja ndiye akasome kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuonyesheni mtu ambaye aweza kwenda kusoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mangapi yaliyotokea baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka baina ya masahaba ambao walikuwa waweza kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza kuhusu swala fulani, tumekhtalifiana, wasemaje? Iwe vipi hukumu yake? Alafu tutafute na kaburi la Imam al-Bukhari tukasome hadithi na Imam Muslim, tutafute kweli ikiwa mtu aweza kusoma kwenye kaburi. Sasa itikadi ambayo si sawa haikubali katika akili timamu, haiwezekani. Itikadi sahihi yaenda sambamba na akili timamu. Itikadi potofu akili timamu yakataa, haiwezi kukubali. Ndio hayo ninayoeleza hapa. Na pia hatusemi haya kuitukuza akili kupita mipaka, lakini twasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alichokizungumza katika kitabu chake Na mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake, hivi viwili haviendi kinyume na nini? Na akili timamu. Famadaruha ala alayat alquraniyya, itikadi sahih ya ahli sunna yazunguka katika aya za Quran wal ahadith an-nabawiyyah as-sahiha, na hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam zilizothibiti sahihi. Hii ndio itikadi ya Muislamu anaotakikana kuitakidi.